Mpenzi subscriber, natumai siku hii ya leo imekupata vizuri na unaendelea vizuri. Karibu kwa channel hii ya Jeshi la Mtu Mmoja. Mpenzi subscriber, ukimwona mwenzako yuanyolewa, ukimuona mwenzako yuanyolewa, chako wewe, tia maji, lowesha. Manake baada yeye kunyolewa, wewe sasa ni nafasi yako kunyolewa. If you see your colleague being shaved, if you see your colleague, your comrades being shaved, prepare your hair, you as well, to make it wet. Yeah? Put it water on your head to make it wet and be ready to be shaved too as well. Ukimwona mwenzako yuanyolewa, chako kitie maji. Mpenzi subscriber, nimekuwa nikizungumza hapo mbeleni kuhusiana na maslahi za Marekani. Marekani anapoingilia nchi fulani eti kwa kisingizio ya kusaidia, eti kwa kisingizio ya kuwaokoa, eti kwa kisingizio ya kuwakandamiza ama kuwaondoa au kuwatokomeza wale ambao kwamba wanawasumbua watu, wanawalaghai watu, wanawavuruga jamii ama nchi fulani ama wanaopora watu, bali katika kisogo yao wanafanya hivyo si bure, kwa maslahi yao Marekani. Mpenzi subscriber, Marekani na nchi za magharibi ziliingia Iraq si kwa kumuondoa Saddam Hussein, bali mikono yao ilikuwa inataka waingilie petroli, mali ya Iraq. Licha tukijua binadamu hakosi kasoro, Saddam Hussein alikuwa na udhaifu wake, lakini Marekani iliingia pale ili kuweka mikono yao katika mali ya Iraq. Sasa Iraq imesambaratika, wala haiongolewi tena, maanake tayari wameingia, wameikula, wameipora, wameitafuna, wakaiacha scrape. Wajua ukikula samaki mzima, watafuna samaki alafu kisha waacha mifupa. Sasa wale walioko kula watu chini wanang'ang'ania mifupa. Hivyo ndo alifanya nchi ya Libya wakati wa Muammar Gaddafi. Kama tujuavyo, Gaddafi nchi ilikuwa na utajiri, hata hakuwa na pesa za ama madeni. Hakuwa hawa, Libya ilikuwa inasaidia hata nchi za Faransa na nchi zingine kwa hela, kwa sababu nchi ilikuwa na utajiri mkubwa, ilikuwa na hela nyingi, ilikuwa na dhahabu mingi na petroli chungu nzima. Nchi ilikuwa tajiri, inanuka utajiri. Kila kitu kwa wananchi wake ilikuwa ni karibu bure. Hiyo haikufurahisha nchi za magharibi, kwa sababu Saddam alikuwa anataka not Saddam, yule Muammar Gaddafi alikuwa anataka kuipindua nchi yake na Afrika nzima ijitegemee pasi na kutegemea dola.
Marekani, na hiyo ikawa ni tishio kwa nchi za magharibi na Marekani. Ndio wakaingilia kati wakisema huyu amekuwa mbabe, anawaua raia wake. Kwa hivyo Marekani ikitaka kuwaingilia, kwanza wanawatuma majasusi na watu wanawalipwalipwa hela kule, wanaleta vurugu, alafu kisha wanasema, oh, unaua raia zako, sisi tunakuja kufanya hivi. Ndio walifanya. Ndio ukiangalia Saddam Hussein, watu walifanya maandamano nini na nini na nini na nini, serikali ikaingilia kati. Uliona nchi ya Tunisia walifanya hivyo, wakaingilia kati. Sudan vile vile wamefanya hivyo, wakaingilia kati. Iraq vile vile walifanya hivyo, wakaingilia kati. Syria walifanya hivyo, wakaingilia kati. Nchi gani nyingine? Mpenzi subscriber. Sasa wameona pia Nigeria kuna mali, kuna petroli Nigeria. Sasa wacha tuwatumie maboko Haram wavuruge hiyo nchi, alafu sisi tuje. Wanatumia watu wanaovuruga na kufanya hivyo. Wameingia ingia upande wa Somalia wakavuruga nchi, alafu kisha baadaye wanasema wanakuja wanaanza kuikatakata kuikatakata kwa sababu ya petroli na maslahi ya Myahudi. Simuona? Penzi subscribe, maneno ni kama hayo. Iran vile vile wanafanya njama ya kuifanya hivyo, kwa sababu Iran pia nayo ni nchi ambayo ina utajiri ya petroli. Hiyo ndio Iran nitakuja kuizungumza katika video nyingine, lakini sasa wacha mimi nizungumze, kuna jambo fulani nataka nizungumzie hapa. Ukiona mwenzako yanyolewa, chako kitie maji. If you see your colleague being shaved, you start apply your head, be ready to be shaved as well. Sasa mpenzi subscriber, baada ya Marekani kumuondoa Nicolas Maduro kama vile mlivyoona, na tayari wana mpango ambao kwamba wamesema wanataka kuithibiti hiyo nchi, kuiongoza, na vile vile wataithibiti rasilimali, yani gesi na petroli. Ujue Venezuela ni nchi dunia nzima, hiyo nchi ndio ina utajiri katika ardhi yake, utajiri ya petroli dunia nzima, yani 20% ya petroli dunia nzima iko wapi? Iko Venezuela. Hiyo petroli na gas inakisiwa, ina mapipa, ina barrels, inaitwa barrels over 300 billion barrels inakisiwa, Ina gharimu, yani bei ya hiyo petroli kule Venezuela, hayo petroli ama hizo petroli ina gharimu trilioni zaidi ya 17 trilioni, si bilioni, trilioni, si bilioni ya dollars 17, si moja wala si mbili, si trilioni moja bilioni, si trilioni mbili bilioni, ni 17 bilioni. Butwa ni nchi ambayo kwamba imekalia mali. Marekani imemezea mate na tayari imemuondoa Maduro, na tayari inasema inataka kuiongoza nchi, na tayari imesema wanataka kusimamia hiyo rasilimali. Donald Trump alisema anataka Marekani itaivuna petroli hizo. Wakishaithibiti hiyo nchi, makampuni za Marekani zitaanza kuingia kule kutengeza miundo msingi, kwa kizungu inaitwa infrastructure, oil infrastructure, wells, yeah? Yeah. Mashimo ya mafuta Na petroli na gas wanataka kuivuna na wanataka kuiongoza hiyo nchi. Umeona?
Sasa hawaongei mambo ya mihadharati. Mbona? Baada ya kufanikiwa kumng'oa Maduro, Donald Trump amesema ya kwamba haijaisha hapo, wanataka kuchukua Greenland. Mnajua Greenland iko karibu na Denmark, huku Ulaya upande wa juu. Hiyo ni sehemu ya barafu tu, lakini chini yake kuna lithium, kuna uranium, kuna madini ya hali ya juu muhimu sana katika masuala ya teknolojia, masuala ya uchumi duniani. Greenland imebeba katika dunia nzima, imebeba madini, iko kule Greenland. Hapo mbeleni ama saizi hiyo sehemu inatawaliwa na nchi ya Denmark. Sasa Marekani wamesema wataichukua na nguvu hiyo sehemu kwa kutokana mikononi mwa Denmark. Eti kwa sababu hiyo sehemu ni muhimu kwa usalama, yani kuweka vyombo vya kijeshi. Lakini wanasema kijeshi, lakini chini wanataka kuivuna mavuno chini ya ardhi. Vile vile amesema wanataka kuhakikisha kwamba uongozi ya Cuba imeondolewa. Vile vile akasema wanataka kuhakikisha kwamba uongozi wa Columbia imeondolewa kwa sababu Columbia ndio ina factory. Ina factory ya mihadharati, yani viwanda kutengeza mihadharati kwenda Marekani. Vile vile wamesema wanataka kuhakikisha kwamba wameingia katika nchi ya Mexico na kuwaondoa wale ambao kwamba wanasafirisha mihadharati Marekani. Sasa hizo nchi, maanake haya maneno Donald Trump aliyazungumza jana, balaa nchi na hizo nchi ziko South American, Caribbean kule, isipokuwa tu Mexico iko karibu na Marekani hapo, imepakana na hapo katika jimbo la Texas. Mexico ndio imepakana hapo karibu. Na Donald Trump amesema wataenda wakati wowote, wawe tayari. Sasa wale wameona vile Maduro alivyofanywa, na wao pia nawe rais wa Colombia na rais wa Mexico, rais wa Cuba na nchi zingine wamesema sasa ndio kumenuka haswa. Waswahili wanasema ukiona chako mwenzako anyolewa, chako kitie maji. Muona mpenzi subscriber? Yeah. Sasa ndio maneno ni kama hayo. Je, wasemaje? Na Rais Donald Trump amesema wataifanya. Sasa utakuja kushtuka kesho, kesho kutwa meli za kivita zinaenda katika eneo moja, kwa mfano ya Colombia, alafu kisha baadaye Cuba, maanake hizo nchi ziko karibu karibu, maanake ni Caribbean na Latino ama Latino wako karibu hapo. Je, itakuwaje? Dunia iko katika njia panda. Bwaga comment, wewe wasemaje? Je, Donald Trump atafaulu? Mimi ni The One Man Army TV. Asanteni sana kwa kusubscribe. Wale hawaja subscribe naomba wafanye hivyo. Hiyo ndio njia moja ya kunishika, ya kuninua na kunipiga jeka. Asanteni. Thank you so much. Tukutane katika video nyingine.